Naam, uhali gani ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Setu TV. Karibu sana tuendelee kufahamishana mambo mbalimbali yanayojiri ndani na nje ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na leo hii ninakusogezea habari inayomhusu Paul Christian Makonda, kwa maana ni siku kadhaa sasa kumekuwa na minong'ono hasa ni wapi alipo Paul Christian Makonda, kwa sababu Watanzania walio wengi hawajazoea kumuona katika ukimya wa hali ya namna hii, hasa akiwa kwenye nafasi fulani ya uongozi, kwa sababu kuna kipindi fulani alikaa kimya, kipindi ambacho alikuwa hana nafasi yoyote kubwa serikalini. Hakuwa mbunge, hakuwa mkuu wa mkoa, wala hakuwa mkuu wa wilaya, wala hakuwa katibu mwenezi wa chama. Kile ni kipindi ambacho Paul Christian Makonda alikaa kimya kwa muda mrefu sana, lakini soon baada ya kupata uteuzi Paul Christian Makonda alikuwa anasikika kila siku, na uoga alikuwa azipiti siku tatu, siku nne, siku tano hajasema chochote au hajasikika kwa tukio lake lolote. Sasa hivi Paul Christian Makonda yupo kwenye nafasi ya ukuu wa mkoa wa Arusha. Na mara baada tu ya Paul Christian Makonda kupata teuzi ya kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, amefanya vitu vingi sana vikubwa na matukio mengi sana ya kuchangamsha mkoa hata nchi kwa ujumla. Sasa Watanzania wengi wamekuwa na maswali hasa ni wapi alipo Paul Christian Makonda, hasa kwa kipindi hichi ambacho ameonekana hajasikika kwa muda mrefu. Kwa hiyo wengi wanahoji, lakini kuna shutuma nzito ambazo hazijathibitishwa hasa mitandaoni ambazo zinadai Paul Christian Makonda amewekewa sumu, yaani amelishwa sumu. Na mtu huyo ambaye amedai kuwa Paul Christian Makonda amelishwa sumu anasema sasa hivi Paul Christian Makonda yupo Afrika ya Kusini kwa matibabu zaidi. Hizi ni taarifa ambazo hazijathibitishwa na mtu yoyote, tofauti na mitandaoni, hususan kwenye mtandao wa X, zamani Twitter, ndo shutuma hizo zimeibuliwa kwamba Paul Christian Makonda amelishwa sumu, na sasa hivi wanadai kwamba yuko Afrika ya Kusini kwa ajili ya matibabu zaidi. Na ikumbukwe Paul Christian Makonda mwenyewe kwa kinywa chake alishawahi kusema kwamba kuna watu wametumwa ili wamwekee sumu ili afe, na yeye akadai hakuna mtu mwenye uwezo wa kufanya hivyo isipokuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe akiamua kumchukua basi atamchukua kwa wakati unaofaa, ila sio tu watu waweze kumwekea sumu na kuchukua uhai wake. Sasa kumekuwa na maswali mengi na baadhi ya waandishi au vyombo fulani fulani vya habari vimejaribu kutafuta mamlaka husika kuuliza hasa ni wapi alipo Paul Christian Makonda. Mtu wa kwanza kuulizwa mbele ya vyombo vya habari alikuwa ni Rasi wa mkoa wa Arusha, ambapo baada ya kuulizwa kwamba ni wapi alipo Paul Christian Makonda ambaye ni mkuu wa mkoa wa Arusha, yeye alidai kwamba Paul Christian Makonda yuko likizo na ni kawaida ya viongozi wa serikali au viongozi wa mashirika kwenda likizo mapumzikoni. Ila alipoulizwa ni wapi ambako yupo kwenye mapumziko, akasema swala la likizo ni swala la mtu binafsi. Kwa hiyo sisi kama ofisi hatuwezi kufuatilia huyo mtu ameenda likizo wapi, lakini cha msingi tu ni kwamba huyo mtu yuko likizo. Lakini leo hii yani siku ya tarehe 2, anayekaimu nafasi hiyo ya ukuu wa mkoa wa Arusha ambaye ni mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, na yeye pia amepigiwa simu na Ayo TV na millardayo.com, amepigiwa simu na kuulizwa. Hii story nimeona iko kwenye YouTube ya Millard Ayo pale. Anaulizwa na alikuwa anahojiwa na yule mwandishi wa Millard Ayo wa mkoa wa Arusha. Ameulizwa huyo anayekaimu nafasi ya mkuu wa mkoa wa Arusha ambaye ni mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, ameulizwa kwamba ni wapi alipo Paul Christian Makonda. Yeye kwa maelezo yake mafupi akasema Makonda yupo, lakini yupo likizo, na anadai kwamba kwa taratibu za nafasi zao za ukuu wa mikoa wanaomba ruhusa kwa waziri mwenye dhamana ambaye ni Mchengerwa, na yeye akikubali unaruhusiwa kwenda likizo. Kwa hiyo Makonda anadai yupo kwenye likizo ya siku 28, na siku zake za likizo zitakapomalizika atarudi kwenye nafasi yake ya kazi. Lakini sasa kumekuwa na maswali mengi sana hususani mitandaoni kwamba ni wapi alipo Paul Christian Makonda. Wengi wanadai inawezekana sababu ya kuto kumuona au kuto kumsikia Paul Christian Makonda ni zile ile sababu pengine wale waliokuwa wanamuinda wamefanikiwa kumpata. Yani inamaanisha wale ambao waliwasema kwamba wanataka kumwekea sumu kwenye chakula ili afe, kwamba inawezekana wakati huo wamefanikiwa kumpata, kitu ambacho Bado hakijathibitishwa na mamlaka husika. Pengine kama ni kweli basi mamlaka husika zitakuja zitasema, lakini kama si kweli basi tutasubiri kumuona Paul Christian Makonda akirudi kwenye nafasi yake ya uongozi na kuendelea na majukumu yake ya kawaida. Lakini sasa huyu Paul Christian Makonda kuna niseme ni wabaya wake ambao wanaonyesha kufurahishwa na ukimya wake, au pengine niseme kama itatokea taarifa tofauti, yaani kama itaonekana ni kweli Paul Christian Makonda amepewa sumu, kuna watu wanafurahishwa na taarifa hiyo. Mfano, kuna mtu anaitwa Mange Kimambi. Mange Kimambi ameandika hivi: naulizwa sana kuhusu Bashite. Jamani, mnanijua nilivyo domo kubwa. Ningekuwa nimepata information ambazo nina uhakika nazo kwa 100%, ningekuwa nishawapa. Ila info ninazopata nimeshindwa kuziverify kama fact. Na mie hakuna kitu nalinda kama credibility yangu kwa Watanzania. Ni bora nisiseme kitu kuliko niseme kitu then kiwe sio cha kweli. So mkiona kimya kwenye issue jueni sijapata habari zenye uhakika kwa 100%. Lakini akaendelea kusema akasema, anyways, Mungu huwa anaingilia vita zetu. Naamini kuna siku tutapata good news kama zile za Magu kuhusu huyu kiumbe. Umeona? Sasa kuna mtu akajibu hapa, good news kama za Magu unamaanisha nini? Kuna mtu anaitwa Chacha akasema, Mange, usiwe unamuongelea vibaya mzee wetu Magufuli, alikuwa mwema sana, mwache apumzike. Umeona? Kwa hiyo kumekuwa na taarifa nyingi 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 kuhusiana na hali ya Paul Christian Makonda, wapi alipo, anafanya nini, kimemkuta nini, lakini watu bado hawana taarifa rasmi ya wapi alipo Paul Christian Makonda. Huyo wengi wamekuwa tu wakibahatisha bahatisha, bana huyu bana anaumwa, bana yuko likizo, umeona, huyu ana shida hii, huyu ana shida hii, bana huyu ana ugomvi na mbunge wa Arusha mjini, huyu haelewani na mtu fulani, umeona. Lakini sasa watu wanaweka mawazo yao tofauti tofauti. Kwa mfano, kwa mtu anaitwa Kelvin Charles anasema hivi, Magufuli death was a bad news to ever exist to our nation. Magu was man with great vision. May God rest him in peace. Kuna mtu anaitwa Upendo ndo anasema hivi, hapana, kwa damu ya Yesu ataishi mpaka atimize aliyoandikiwa na Mungu. Umeona? Kuna mtu mwingine anaitwa Anukash anasema Mungu atamponya Makonda wetu. Kuna mtu mwingine anasema hivi, namuombea jema kwenye kila siku anayoamka, sema amina. Umeona? Kuna mtu mwingine anaitwa Tuti anasema hivi, Mungu ponya mtumishi wako, tuhurumie Baba, mponye katika kila jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwingine anasema hivi, huyu Mungu amlinde na watakao mzuru huyu kiumbe, hawatoishi kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kumekuwa na mitazamo tofauti tofauti, hususan na tukio hili linaloendelea hasa la kuto kuonekana kwa muda mrefu kwa Paul Christian Makonda, kitu ambacho kinazua taharuki. Watu wanajiuliza ni yuko wapi Paul Christian Makonda, kwa sababu haijazoeleka hasa kwa kiongozi huyu Paul Christian Makonda, hasa akiwa kwenye nafasi ya uongozi akae tu kimya. Yani watu wengi hawajazoea kumuona Makonda katika hali hiyo, kitu ambacho kinazua hali ya sintofahamu kwamba ni nini hasa kina msibu Paul Christian Makonda na nini hasa chanzo cha hali hiyo. Kwa hiyo watu wamekuwa wakifuatilia kwenye vyombo vingi tofauti tofauti vya habari ili kuweza kupata taarifa ambazo zinaweza zikakonga nyoyo zao kuhusiana na Paul Christian Makonda. Na hapa wengi wanaomtafuta ni wale ambao niseme wamesaidika na Paul Christian Makonda, sababu kwa siku za karibuni Paul Christian Makonda ameonekana akitatua changamoto nyingi sana za wananchi, zile ziwe binafsi au za sehemu fulani kwa ujumla, yani sehemu fulani ya utawala wake. Ni mfano kuna sehemu kuna changamoto na nini, yeye ameonekana akitatua, lakini kuna yale matatizo ambayo yanamkumba mtu binafsi, hususani let's say mtu anadai haki yake kwa haki yake imedhulumiwa na mtu fulani na nini. Kwa hiyo Paul Christian Makonda amekuwa akitatua changamoto za mtu mmoja mmoja na jamii nzima kwa ujumla, kitu ambacho kinafanya hata watu wengi pia wanamuombea Mwenyezi Mungu amponye, kama kweli anaumwa amponye, lakini kama yupo katika hali nzuri basi Mungu amzidishie awe na afya nzuri zaidi ili aweze kurejea katika majukumu yake ya kawaida ya kila siku ya kuwatumikia Wananchi wa mkoa wa Arusha. Kwa hiyo nikusihi tu ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Seto TV, usikae mbali na kurasa zetu za mitandao ya kijamii ili uwe wa kwanza kupata taarifa nyingine nzuri kama hizi. Karibu sana.